My beautiful ladies, leo tuna mazoezi ya kusimamisha matiti. Kama umenyonyesha maziwa yako yamelala sana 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 sana, basi mazoezi haya yatakufaa. Lakini kuna watu wengine asilia tu wamejikuta matiti yao yamelala, pia mazoezi haya yatawasaidia. Mazoezi haya yanachoenda kufanya ni kukaza tishu za kwenye matiti na kuyafanya yawe ya duara, yakaze vizuri, yasimame. Na nafurahi kuna watu wengi sana wanapata matokeo kwenye video zetu za kusimamisha matiti. Mimi actually naturally na matiti madogo, so ukiwa na matiti madogo haimaanishi kwamba hawezi kulala, yanaweza kulala vizuri sana tu usipokuwa makini. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe makini nacho, vaa brazia zinazokufit, usivae brazia zinazokunyenyua titi lako na kulikaza zaidi, yani kulibana. Kwa hiyo haimaanishi matiti madogo hayalali, no. Nikiwa mzembe pia anaweza akalala. So silale, okay? So leo nitakuonyesha mazoezi ambayo yanafanya kazi vizuri sana na ni marahisi. Unaweza ukafanya ukiwa sehemu yeyote, muda wowote. Yaani ni wewe tu ushinde, okay? Zoezi, anza kwa kunyosha mikono yako hivi pembeni, kisha ilete kwa pamoja katikati hapa, then ipandishe juu, kisha shusha chini hapa. Hiyo ni hesabu moja. Unaleta, unabana hapa, unaunganisha mikono yako, kisha unainyanyua juu, unashusha chini, unairudisha hapo ulipoanzia. Hiyo ndio ni hesabu moja. Okay, uko tayari?
So frustrated.
Tuanze zoezi.
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
1,
Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue.
2,
Innocence can be a young man's game. Sign up for the hall of shame.
3,
I wish I knew
4, good.
how much I miss not knowing that we're all screwed.
5, 6, 7,
Our roles and ignore the problems.
8, 9, 10. Nice. Pumzisha mikono. Of course, ukiwa unafanya ile zoezi lazima utasikia na mikono yako na mabega kidogo, so ni kawaida, usiogope wala usihofu.
How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it.
Haya, tunaenda 10 za pili, zoezi hilo hilo.
The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
1, 2, 3, 4,
I wish I knew
5,
how much I miss not knowing
6, 7,
that we're all screwed
8,
when we play our roles and ignore the problems.
9,
I wish I knew.
10. Nice. I hope umeifanya vizuri. Okay? Unapobana hapa mbele, hapo unakuwa umeyabana matiti yako. Unaporudisha hivi juu, unakuwa unanyoosha katikati ya nini? Ya ziwa, ambapo unakuwa unalenga tishu za kwenye nini? Za kwenye ziwa. Na ndio kitu ambacho kitakusaidia zikaze ziwe vizuri, ziweze kukupa umbo la duara kwenye matiti. Okay? Zoezi lingine ambalo litatusaidia ni hili. Mkono wako unaweza ukaweka hapo, ukaweka sehemu yoyote, is up to you. Huu mkono unaunyoosha, unanyanyua juu. 1, 2. Unavyonyanyua hapa pana stretch, kwa unalenga tishu katikati ya ziwa. Haushushi chini sana, ni hapa tu. Then juu unanyanyua mpaka uzo wako unapoishia, okay? Haya, tuanze kuhesabu sasa. Tuanze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Nipe 10 za mwisho bila kupumzika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Upande mwingine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kinachoyumba ni mkono tu, mwili mwingine unatakiwa baki hapo hapo. 10. 10 za mwisho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Pumzika kidogo. Okay, sasa tutafanya kwa kunyanyua mikono yote miwili hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 za mwisho. Mikono yako inatakiwa usawa wa mabega yako, usilete karibu sana. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Pumzika kidogo. Okay, zoezi lingine hapa unapishanisha, okay? Haya, ukianza hapa hapa, hiyo ndo moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Bila kupumzika, hili zoezi tunalifahamu hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. 10 za mwisho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Naimbia nani? Mheshimu.
Nice.